Uongozi wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Hawa walinisimamia na tukafanya vizuri, tukai-upgrade, tukajenga mabweni matatu yakawa hayatumiki, lakini baadaye tukasema hapana, tusiwe wachoyo, tutumie wote. Kwa hiyo watoto wale wanakaa bwenini, sasa wanalala pale, imeshaanza kuwa shule ya bweni. Kwa hivyo muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri. Tumeshaendelea na ujenzi pale, lakini kwa kushirikiana na hao wananchi tulishaanza msingi wa madarasa mengine mawili pale pale sekondari. Lakini kama haitoshi, wananchi hawa ni wachapakazi sana. Chama kinanisimamia vizuri, tukipanga tunakwenda vizuri. Tumeanza ujenzi wa sekondari nyingine. Bila shaka ulipopita hiyo barabara, kama ukuchepuka hapa katikati, Hitler akasema chepuka, maana huyu mwenyeji, bila shaka utakuwa hujaona, lakini kama ukuchepuka, yeye alishafika. Tumeanza ujenzi wa shule nyingine ya sekondari. Kwa hivyo kata yetu inakimbia mchaka mchaka wa maendeleo. Tumeanza ujenzi hapa mbele tu, unaporudi utakapokuwa unachepuka kwenda Mahongole, bila shaka ni vizuri tu kaka Hitler akuonyeshe ili ujue tunavyosema kwamba tunachapa kazi na kazi iendelee, kazi inaendelea kweli kweli. Kwa hiyo madarasa yako usawa wa lenta, sasa tunaanza kupiga boksi kwa ajili ya kumwaga jamvi, na tunataka shule ile mwakani ianze kuchukua watoto, kwa sababu watoto sasa wa kike wote walikuwa wanaenda shule za mbali kidogo. Sasa tunafikiri shule hii pia tutakapoiwekea mabweni basi itatumika pia hasa watoto. Kata yetu ni pana, kijiografia ni kubwa, na ndio maana ukiona nakuja kulia muda sio mrefu kwamba comrade, kata hii tugawanyike, na hawa jamaa walishapitisha azimio. Uwe tayari kupokea makubaliano hayo, kwa maana ya kwamba tunakuwa, na kwa sababu tulisema hatuwezi kukua upande mmoja hauna maendeleo, ndio maana tumeanzisha na huku shule jingine la sekondari ili maendeleo yetu yawe Samia. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ni kazi nzuri inaendelea kufanywa, lakini tumeanzisha madarasa mawili hapa Nyamande yanaendelea kujengwa, kazi zinaendelea. Nyamande tunajenga madarasa mawili yameshaanza, msingi umekamilika na sasa tunategemea kupandisha kuta. Lakini pia tumekusanya mawe katika shule yetu ya msingi Mtulingala. Tumechelewa kidogo, lakini nao tulikuwa makusudio yetu tulikuwa yawe kwenye msingi. Kuna madarasa ya zamani tumekusudia kuifanya Kitandililo ya kisasa. Tunavunja yale madarasa yote ya zamani ambayo yamekaa kizamani zamani, tunayaweka ya kisasa zaidi. Mheshimiwa Katibu, hiyo ni kwenye elimu, lakini shukrani na umwambie anenepe, sisi tunamuunga mkono. Kazi hizi kubwa anazofanya haiwezekani mtu aseme maneno kilejaleja kwamba mama haungi mkono. Nataka nikujulishe tu kwamba ndani ya kipindi kifupi cha muda aliyokuwepo madarakani, kata yetu imenufaika sana kwa kupokea zaidi ya shilingi milioni 120. Milioni 120 ambazo kwa ile ustawi, hela za ustawi kwenye ule mpango wa Uviko 19, na sisi tulipata fedha hizo, tumejenga madarasa mawili pembeni kabisa. Ukifika kijiji cha Kitandililo siku moja, na mimi napenda uje ututembelee tu, kwa sababu kwanza we ni ndugu yangu, tumeshajenga. Siku nyingine njoo hata useme fute leo nakuja tuchome kuku tule Kitandililo, tukupeleke mpaka huko Wangama na miogo mingi mizuri. Kwa hiyo uje siku moja ili ukajifunze. Ni kijiji kikubwa, kazi wanazozifanya ni kubwa. Kina shule za msingi 4. Kwa hivyo katika shule za msingi 4, mbili ndio tumenufaika. Ametupatia madarasa mawili Wangama, madarasa mawili Mfumbi. Kwa hivyo mama amefanya kazi kubwa sana. Milioni 120 sio hela ndogo. Lakini pia kama haitoshi, mama ametupatia madarasa 4 katika shule ya sekondari ya Kitandililo, shule ambayo sasa imepaishwa.
Halmashauri waliona ni busara shule ile itusaidie halmashauri nzima kwa kuanza kuchukua watoto angalau wenye ufaulu mkubwa, wenye ufaulu wa A, na itabadilishwa hivi punde, itakuwa ni shule ya wavulana watupu, lakini itatumiwa na halmashauri nzima. Lakini hiyo yote ilitokana pia na kazi nzuri ambazo chama hiki, viongozi hawa walinisimamia na tukafanya vizuri, tukai-upgrade, tukajenga mabweni matatu yakawa hayatumiki, lakini baadaye tukasema hapana, tusiwe wachoyo, tutumie wote. Kwa hiyo watoto wale wanakaa bwenini, sasa wanalala pale, imeshaanza kuwa shule ya bweni. Kwa hivyo muda sio mrefu mambo yatakuwa mazuri. Tumeshaendelea na ujenzi pale, lakini kwa kushirikiana na hao wananchi tulishaanza msingi wa madarasa mengine mawili pale pale sekondari. Lakini kama haitoshi, wananchi hawa ni wachapakazi sana. Chama kinanisimamia vizuri, tukipanga tunakwenda vizuri. Tumeanza ujenzi wa sekondari nyingine. Bila shaka ulipopita hiyo barabara, kama ukuchepuka hapa katikati, Hitler akasema chepuka, maana huyu mwenyeji, bila shaka utakuwa hujaona, lakini kama ukuchepuka, yeye alishafika. Tumeanza ujenzi wa shule nyingine ya sekondari. Kwa hivyo kata yetu inakimbia mchaka mchaka wa maendeleo. Tumeanza ujenzi hapa mbele tu, unaporudi utakapokuwa unachepuka kwenda Mahongole, bila shaka ni vizuri tu kaka Hitler akuonyeshe ili ujue tunavyosema kwamba tunachapa kazi na kazi iendelee, kazi inaendelea kweli kweli. Kwa hiyo madarasa yako usawa wa lenta, sasa tunaanza kupiga boksi kwa ajili ya kumwaga jamvi, na tunataka shule ile mwakani ianze kuchukua watoto, kwa sababu watoto sasa wa kike wote walikuwa wanaenda shule za mbali kidogo. Sasa tunafikiri shule hii pia tutakapoiwekea mabweni basi itatumika pia hasa watoto. Kata yetu ni pana, kijiografia ni kubwa, na ndio maana.
Kama unahitaji kufanya kilimo cha parachichi kwa ubora unaokubalika na soko la dunia, bado hujachelewa. Mhema Avocado Garden wana habari njema ya mafanikio. Wanayo miche ya parachichi aina ya Hasi kutoka katika kitalu kilichopo mtaa wa Kambarage, Njombe mjini. Hapa utapata miche ya ukubwa na bei tofauti kuanzia shilingi 3,000 na kuendelea. Tunafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa saa 11 jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie namba 0755376655 au 0620377649. Wote mnakaribishwa.